Bernard Morrison. Kama kumbukumbu zangu ziko sawa, na nyinyi mtanikumbusha. Tuna siku ya pili leo. Morrison amepata shida ya groin. Na hii shida kwa mujibu wa vipimo alivyofanyiwa atakuwa nje ya uwanja kwa muda wa miezi 2. Kwa yeye matibabu yake yatafanyika hapa kwa kipindi ambacho atakuwa nje ya uwanja. Ila Mshery kwa sababu anakwenda kufanyiwa operation na daktari alishauri akafanyiwe Tunisia, ndio maana tumemuinclude kwenye safari kuelekea Tunisia. Ila Bernard Morrison yeye atakuwa nje ya uwanja kwa muda wa miezi 2, kwa hiyo hayupo kwenye safari hii. Kwa hiyo ndugu yangu, jenga utamaduni wa kupitia hizi source za taarifa za club. Kila unapoamka asubuhi unakuwa unapata uwezo wa kujua vitu vingi before hujakwenda kwenye yaani kuianza siku kama mwandishi, unapata tip nyingi za story kwamba okay, kuna hiki kuna hiki, unakuwa umejaza maarifa mengi. Swali la pili, karibu.
Mimi na swali kwenye mechi kama hizi za kimataifa ndio mashabiki huwaga wanajaa kwa wingi mkubwa zaidi, lakini changamoto kwa mashabiki wa hapa ni kwamba kwenye swala la ukataji wa tiketi mpaka siku ya mechi inapofika ndio ambao wanaanza kukata tiketi.
Naam.
Nini ambacho mmekipanga zaidi kuhakikisha kabisa kwamba hii changamoto ambayo inawakuta mara nyingi mashabiki wanafika pale kabla ya mechi wanaanza kulalamika tiketi zimeisha, mara vurugu nyingi. Nini ambacho mmekiandaa kuhakikisha kabisa kwamba wanafika kwa wakati, wanakata tiketi kwa wakati na wanaingia kwa wakati?
Kwanza ndugu yangu, huu ni utamaduni wa muda mrefu wa nchi yetu kupenda kukata tiketi kwenye siku ya mchezo. Kwa sisi Young Africans kwenye kulitibu hilo, ndio maana tumekuja na package ambayo kwanza itakuonyesha wewe umuhimu wa kukata tiketi mapema, unaipata kwa bei rahisi hiyo tiketi. Na tiketi hii ya mzunguko ni shilingi 5,000 siku ya mechi. Imagine labda wewe unakaa labda tuseme Mbagala hapa. Ukikata mapema kwenye bajeti yako 5,000 unabakia bajeti ya shilingi 2,000. Hii 2,000 wewe inakusaidia kabisa usafiri wa kutoka nyumbani kuja kwa Mkapa na kurudi. Kwa maana yake tunaanza kufundisha utamaduni wa watu kukata tiketi mapema, ubaki na tiketi yako. Unasubiri siku ya mchezo tu unaingia uwanjani. Kwa sababu siku ya kukata tiketi changamoto ni nyingi, sasa mtandao ukawa unasumbua, mnapanga foleni inakuwa kubwa. Lakini leo tumezindua kukata tiketi hapa klabuni, ukija mapema bila usumbufu wote unakata tiketi zako, unasubiri siku ya mchezo. Lakini la pili, tutakuwa tunaendelea kufanya hizi media tour, tutaendelea kutoa elimu kwa mashabiki wetu wajue umuhimu wa kukata tiketi mapema ili wajiepushe na usumbufu ambao wanaopata siku ya mchezo. Kwa hiyo naamini kwa mwanzo ambao tumeanza nao na tulikuwa na mafanikio makubwa sana kwa mchezo dhidi ya Club Africain, tutaendelea kuanza kuzoea umuhimu wa kukata tiketi mapema kuelekea kwenye siku ya mchezo husika. Swali la tatu na la mwisho, karibu.
Semaji, mchezo wenu wa mwisho Tunisia katika dimba Olympic mliwatoa Africain. Mechi imehamishwa tena imeletwa katika dimba ambalo hilo hilo mliwatoa Africain. Nyinyi kama Yanga imeongeza kitu gani na nini ambacho unaahidi wana Yanga ambao wanakutizama sasa hivi?
Sisi swali lako linasema tulifanya vizuri kwenye uwanja ule wa Olympic Rades na tunawaahidi nini mashabiki wa Young Africans kwenye mchezo huu? Ndugu yangu, ule ulikuwa mchezo wa knockout. Knockout maana yake nyumbani na ugenini, dakika 180 tu. Hapa kwenye group stage tuna michezo 6. Kwa hiyo maana yake ni kwamba the way tuli approach ule mchezo, unajua ule mchezo ulikuwa ni do or die. Si unanielewa? Kwa watu wa football wanaelewa. Lakini hii game ina approach tofauti. Tactically Nabi anajua anakwendaje kucheza mchezo, na huu mchezo pia kwa mashabiki wa Young Africans wanajua ni mchezo wa away, tuna target kushinda na of course uwezo huo tunao,